Na kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa serikali kushirikiana na makanisa kwa karibu ili kuweza kufanikisha mpango wa upanzi wa miti kwa haraka. Akizungumza kwenye kongamano ya wanafunzi na wachungaji wa makanisa ya ADC iliyokamilishwa hii leo, askofu mkuu wa kanisa hiyo Daktari John Chabuka amesema kuwa ipo haja ya serikali kushirikisha makanisa kwenye mpangilio huo dhidi ya kufanikisha baada ya kuadhimishwa na serikali. Mbali na hiyo, Askofu Chabuka ametaka wanasiasa na wafadhili wema kuendeleza wito wa kusaidia makanisa yasiyojiweza kifedha licha ya pingamizi kutoka kwa makanisa ya Kikatoliki. Askofu Chabuka amedokeza kuwa inamshangaza kuona viongozi wa kidini wanakashifu usaidizi wa kifedha unaotolewa na Waafrika wenzao huku wakishabikia ufadhili unaotolewa na wazungu.
Kampeni ambayo serikali inafanya ya kuboresha mazingira, naomba kabisa serikali ilenge makanisa, isongeshe misaada katika makanisa ili tusaidiane pamoja kuboresha mazingira katika Kenya yetu na katika bara letu la Afrika. Itakuwa ni jambo lililo mzuri. Isiwe tu ni kazi ya serikali pekee, hata makanisa tuweze kuungana na serikali kuboresha mazingira, kwa sababu haya mazingira ni maeneo Baba wetu aliye mbinguni aliumba. Kwa hivyo lazima tushirikane, tusaidiane pamoja na serikali kuona ya kwamba mazingira yanaboreshwa ili tuweze kupata mvua, tuweze kupata vyakula kwa sadaka zinazotolewa makanisani. Na wana haja kusaidia kazi za Mungu makanisani. Kwa hivyo si desturi mzuri kuweka siasa kwa mambo hayo, bali tukaribishe hawa watu walio na moyo wa kusaidia ujenzi wa makanisa na ujenzi na usaidizi katika social life, katika maisha ya wananchi. Lazima tuwakaribishe wasonge karibu na makanisa na wananchi ili waweze kuwasaidia. Mbona tuwe tunakimbia tu Ulaya kuomba pesa kwa wazungu, na tunao wazungu katika bara hili la Afrika? Katika nchi ya Kenya kuna watu walio na uwezo kama wazungu, si namna hiyo? Sasa kwa nini wao wanapojitoa kusaidia tunasema wao ni wafisadi? Lakini kama ni mzungu amekuja kusaidia hapa, mnasema basi huyu ni mtu wa Mungu. Kama ni mwanasiasa akisaidia, yeye ni mfisadi. Kama ni mzungu ameleta pesa, yeye ni mtoto wa Mungu. Yaani sisi Waafrika watoto wa shetani. Pesa za mzungu ndio tamu, za Mwafrika ndio mbaya. Pesa za Mwafrika lazima azipate kwa ufisadi. Wewe haujui katika Afrika hii, katika Kenya hii, Mungu ameumba mamilionea tunao. Lazima tuwakaribishe na watusaidie maendeleo katika jamii zetu, kwa makanisa, kwa shule, katika jamii zetu.